Ya hasara kubwa kufuatia ubomozi unaoendelea katika eneo hilo. Haya yanajiri huku serikali ikitoa makataa ya masaa 24 kwa wakazi wanaoishi Gikomba kuhama, kwani sehemu hiyo iko karibu na mto. Mwanahabari wetu Kisewa Emory anatupa ripoti kamili.
Miaka nenda miaka rudi, wakazi na wafanyabiashara katika eneo la Gikomba wamekuwa wakikadiria hasara ya mara kwa mara kufuatia misururu ya visa vya moto. Na sasa wasiwasi umejaa miongoni mwa wafanyabiashara hao baada ya notisi ya serikali ya kuwataka wahame chini ya saa 24, wengi wakiwa mbioni kujaribu kuokoa mali yao kabla ya makataa kutamatika, huku ubomozi ukiendelea.
Serikali ina develop watu waendelee na kuishi kwa ma street badala ya kuwainua waondoke kwa ma street.
Makataa ya kuhama karibu na mto Nairobi ilitolewa na wakazi siku ya Alhamisi, huku wenyeji wakiamshwa na kelele za tingatinga ambazo zilikuwa tayari zimeanza kubomoa nyumba zao. Wakazi wanasema ilani hiyo ilikuwa ya maonyesho tu, kwani ubomozi huo ulianza Jumatano na umekuwa ukiendelea tangu siku hiyo. Wakazi wameishtumu serikali kwa ubomozi huo, huku wakisema kuwa nyumba zao zimebomolewa kabla wapate fursa ya kutoa mali yao.
Mali kulibomolewa na si kuokoa kitu, vitu zangu zilibomolewa ndani. Sasa mimi nauliza serikali ya Ruto, anatusaidia ama ni kutubomoa? Tufanye aje sisi wa maasola?
Wanakubomolea tu. Mtu kama mimi nilikuwa mboka, ukuje kila kitu nikapata imeenda.
Nathan Kahara kutoka sekta ya jua kali na mwajiri wa kazi eneo hilo ameachwa akihesabu hasara, akilazimika kuwafuta wafanyakazi wake baada ya biashara na nyumba zake kubomolewa.
Unaona kama hii biashara hii nyumba unaona zinabomolewa, mimi ni mmoja wao wa wenye tuko na biashara, tuna nyumba, tunakaa kwa hizi manyumba. Tunakaa kwa hizi manyumba kwa sababu hatuna pesa. Kwa sababu kama tungekuwa na pesa tungekaa kama huku BAT huko juu. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na pesa tunatafuta zile nyumba za bei ya chini huko chini.
Serikali imesema kuwa makazi yote yawe umbali na mita 30 na mto. Hata hivyo, wakazi wamejenga pembeni wa mto. Mapema mwezi huu, msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliapa kuwa wale waliohamishwa kando ya mito hawataruhusiwa kurudi hata msimu wa mvua unapofika tamati.
We will act, and the government is not going to backtrack on this one. We will not allow people to go back to the riparian areas, because we must also ensure that we restore our rivers and to avoid this kind of deaths.
Kisewa Emory, TV47.